Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Moja kati ya vitu ambavyo vimekupa umaarufu zaidi ni wewe kuwepo kama shabiki namba moja, moja kati ya watu ambao wanamsupport sana Harmonize. Je, una ukaribu wowote au kuna nini hasa hasa mpaka ukaamua umshabikie Harmonize na si msanii mwingine?
Napenda mziki mzuri. Kwa hiyo yani it means kwamba hamna binadamu ambaye anapenda kitu kibaya. Kwa mtu anayependa kitu kizuri unaangalia wapi ni sahihi, kipi kinakupa furaha, unakishabikia. Yes.
Na ukiachana na Harmonize, msanii gani mwingine ambaye unamkubali labda?
Wa Tanzania msanii Angela.
Vipi kuhusu kama Diamond, kwa nini unamuelewi? Yaani yeye anafeli wapi mpaka anakosa mashabiki kama nyinyi labda?
Ni moyo tu, afu kitu kingine huwezi ukampenda mtu ambaye ana roho mbaya. Sijui umenielewa? Mtu ambaye anaangamiza maisha ya vijana wengine huwezi ukampenda. Ndio maana mimi nampenda hata mtu ambaye kamsupport kijana huyu. Naamini kwenye yule kijana naye atamsupport naye kijana mwingine, maisha yanaenda. Simpendi mtu mwenye roho mbaya. Kwa sababu nishakaa na watu kibao, nishakaa na mavideo vixen kibao ambao sasa wana majina. Yaani wanafika dawa na kaa kwangu mimi. Sijui umeelewa? Lakini kuna wengine ambao sasa wana majina, wanajua machino, yani mtu hata nikicomment nikipita kwake anapotezea, lakini mimi sitaki kulipwa fadhila. Naamini tu kwamba si ulikuja mjini, si ulikaa kwangu, si una jina, umefanya video kibao, mimi bado sina jina kama wewe, fresh kaa huku. Kwa sababu wewe unadanga, mimi natafuta na biashara zangu. Yes.
Diamond unasema kwamba roho yake ndio inasababisha ukaona bora umsupport Harmonize kuliko Diamond.
Yaani nikiacha na roho yake mimi sioni anachokifanya. Yaani sioni anachokifanya. Yaani kwa mimi ni kabisa. Hajawahi nigusa hata kanitekenya. Yaani hata nywele tu ikasisimuka. Hajawahi.
Aunty Lulu bwana, kuna siku ulifanya interview ukasema kwamba ulishawahi kufanya kiki, ulilipwa na hawa hawa kina Diamond kwa ajili ya John Master. Hebu kwanza ungeielezea hiyo issue ilikuwaje, situation nzima?
Mwaka jana mwezi kama mwaka juzi mwezi wa 12 kwa mkia mwaka jana alinicheki Q-Boy. Q-Boy ni mshikaji wangu sana, na kipindi mimi nafanya video vixen kabla sijatipwa tipwa hivi, shafanyaga nyimbo yake. Sio umenielewa? Alafu ni mwanangu sana, namjua. Sio umeelewa? Namjua Q-Boy. Mimi mpaka kabla hata kwanza kuuza hivi nguo kwenye nyimbo zote za wasanii wa kiume nataka niwavalishe nguo nilikuwa nachukua kwa Q-Boy. Sio umenielewa? Lakini Q-Boy alinicheki, mdogo wangu, kuna mtu anataka kiki, sikujua kwamba ni John Master. Kiki ya nini? Anataka 1 2 3 4 5 6. Nikamwambia sawa basi nitakuja, nikaenda. Kwa ni John Master, wewe nimeshaongea na Nasibu tufanye hivi na hivi na hivi. Fresh fresh, tutafanyaje hivi na hivi na hivi. Ndio maana juzi John Master alivyoona kwenye page yake amposti picha zangu anagombaniana na Rayvanny kwamba kama kweli ni comedian sijui posti picha kushabikia mashabiki kama hivi. Nikamwambia futa posti zangu, mimi sio timu yenu. Kwa sababu nimelifanya kitu kikubwa kwa mtu ambaye alikuwa siku ya Mlimani City, mahusiano yangu kwanza yalivunjika. Si umeelewa? Ni mwaka jana mwezi wa kwanza tarehe 29. Kwa mkia birthday yangu tarehe 30 mwaka jana. Nilifika Mlimani City kwa nilimfanyia kiki ambayo ilikuwa kweli kwake, kwa upande wake kwa ni kubwa. Yaani yeye mwenyewe hakutarajia kwamba itakuwa ni vile. Sawa? Tuseme mimi nikaa tena nimemrudisha kwenye chat. Hivyo tumeenda, lakini nimetoka pale tena nipa 50,000 mwanangu.
Kubaliana shilingi ngapi labda?
Tukubaliana 350,000. Anipa 50,000. Vipi sisi shika kwanza hii hapo. Mimi nikachukua, lakini nilitoka pale sauti haitoki. Yaani nakumbuka ile siku mpaka nafika Cutting Master pale. Cutting Master ananiambia naniliu Kalima Story nataka kuja kufanyia interview. Sauti haitoki, yani siwezi hata kuongea kabisa, siwezi. Viatu nimepoteza, ninunua viatu vipya siku ile. Viatu nimepoteza kwenye hiyo issue yake kwamba ujitolee kazi ya mtu. Si unaelewa wasanii wenyewe bongo wanaendekeza kiki. Nifanye hivi na hivi. Lakini akanipa 50,000, kichwa kiliniuma. Nimekaa miezi 6, mishipa ume na nyuma. Unajua ile mtu kupiga kelele na mbele ya umati ni kwamba Mlimani City nzima wakusikie. Ndani wote wakusikia, watoto wageuka kuangalia wewe. Mpaka washikaji zangu kila mkali anatoa message, umefanya kiki kama msenge. Sijui umeelewa, lakini nikapewa 50,000 mwanangu. Niliumwa mishipa miezi 6, narudi nyumbani mahusiano yangu yamevunjika. Mwanamke gani unafanya mahusiano sina nini kiki kiki. Yakavunjika mpaka leo. Sijarudia na mtu wangu. Alafu nikapata 50,000. Unaichukuliaje kama ni unajisikiaje? Hiyo 50,000 mimi nashindwa nikakaa nikaipata.
Sawa sawa. Sasa pia vile vile kitu kingine ambacho umezungumza, sasa hii kiki, kwanza hii kiki ya John Master ilikuwaje, inaingilia jengenaje na Diamond labda?
John Master alikuwa ametoka Cheka Tu kama unakumbuka before. Si umeelewa? Akaga yupogo na hawa sijui watu baki sijui nini sijui hawa.
Sasa baadaye Diamond sio anataka arudi na mashabiki walikuwa wanamdm sana Diamond kwamba John Master arudi Chakatu. Sasa ikabidi atengenezewe kitu ambacho kitamfanya trend aongelewe kwa wiki ile pale ili arudi kwenye game tena. Ndio ikawa hivyo.
Na pia vile vile bwana, kuna figisu nyingine ambazo ulizigusia siku moja hivi wakati tunachekicheki interview zako, ulisema kwamba Harmonize bwana anafanyiwa figisu nyingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatamani kufahamu kiundani ni kuhusiana na hizo figisu ambazo wewe ukiwa kama mtu wa karibu na Konde Gang unazifahamu, labda ungetupa hata kwa urefu zaidi issue za figisu ambazo unazifahamu ambazo Harmonize anafanyiwa.
Kwanza Harmonize ni mtu ambaye anakwepa mishale mingi sana. Sijui umenielewa? Ni mtu ambaye kwanza ni mtoto mdogo. Unajua Harmonize ni mdogo, na imani mnalielewa. Alafu kitu kingine ambacho nawaambia kila siku Tanzania, kila interview nitakirudia, ni watofautishe kati ya Abduli na Harmonize. Umeelewa? Kwamba Harmonize kwanza lebo yake saizi mwaka huu na mwaka wa 3. Sijui umenielewa? Alafu management yake yote inamtegemea Harmonize. Kwamba ni Angela anamtegemea kwenye kodi, kwenye kila kitu, mameneja kwamba anamtegemea tena nani? Amo. Alafu leo hii Nasibu ye tayari management yake ina pesa. Sijui umenielewa? Kwamba hata watu wanaomsupport wana pesa. Lakini kamchokonyoa sana Harmonize kwa vitu vingi. Mimi nakumbuka kauli moja ya Harmonize alikuwa anasema msimchambe huyo ni kakaangu amenitoa mimi kimuziki. Umeelewa? Kila mtu akitaka kujibishana anasema kama mkijibishana msinihusishe mimi. Yule mimi namkubali kwa sababu bila yeye mimi nisingekuwa hapa. Angekuwa mtu mwingine sasa nishatoka kwake, sikashanifanyia vitu vingi. Sijui umeelewa? Kanifanyia hivi na hivi, mimi sitaki. Lakini alikuwa anasema mimi bado naamini huyu ni kakaangu. Ndio maana kwa ifuta tattoo ya nani? Ya Diamond. Sijui umenielewa? Lakini hakuna mwanamke ambao Nasibu nani Harmonize ashampenda kama Kajala. Sijui umenielewa? Hakuna mwanamke ambaye ashampenda kama Kajala. Lakini wakajua huyu tutumie vipi kumuumiza. Wakamchukua Kajala kudanganyia kiki kwamba mtoto wao anatoka na Rayvanny, lakini ukweli ambao upo yule Paul hajatoka na Rayvanny. Lakini walikuwa wanafanya kwa ajili ya kumuumiza Harmonize. Ndio maana wakaingia mkataba na mama yake ili wamlipe nani? Mama yake wamsomeshe mtoto wake ila tu afanye kiki. Lakini yani leo Rayvanny hajachana hata siku moja na Paula na Fei. Hajachana hata siku, kila anapoenda na Paula kupiga picha, yule demu yuko pembeni. Kuna siku tukanasa hizo picha, mimi na baadhi ya marafiki zangu ambao na wenyewe ni mashabiki wa page kubwa wa Konde Gang. Tukanasa hizo picha tukaambia kumbe wanatumia kumuumiza Amo. Sio umenielewa?
Kila anapoenda Rayvanny na Paula, Fahyvanny anakuwepo. Kwa hiyo ile ni kiki imetengenezwa.
Ilikuwa ni kiki, unajua kupo wanataka wafanye kwamba Harmonize ajisikie vibaya. Unajua ni watu ambao wanapenda ni kama Amo akwe mtu wa hivi. Sio umenielewa? Yaani mimi nikikwambia kiufupi, Diamond ana roho mbaya sana, kamuandama sana. Yaani mpaka Harmonize anabidi, unajua analipa watu wa mchamba, analipa watu wa mtukane, wanamtishia, wanafanya nini. Mpaka siku Amo anajua, mimi nakumbuka Amo wakati ameenda Marekani, nilimpaga ile wazo manager, nikamwambia manager, tunapoenda kumpo Amo anavyorudi, kwa nini tusiprint t-shirt welcome Konde home? Akaniambia sawa, tutafanya hivyo sawa. Sasa siku zimeenda nikashangaa Amo akasababu watu waite waandishi. Kumbe kashasakamwa sana sana, unajua mtu unasakamwa. Kaja akachukuliwa Sara, unajua Sara ndio wao ndio wamechangia Sara kuachana na Harmonize. Wakaja kumchukua. Yaani wanataka kila kizuri ambacho kipo kwa Amo kiondoke maishani mwake. Sio umeelewa? Kachangiwa akachukuliwa Sara, basi maisha yameenda. Ndio maana alivyobidi kuongea zile siri, mtu anasema Amo kazingua, mtu hajui vitu alivyofanywa. Lakini anamjua Diamond analomba. Mimi nakumbuka na message za Q-Boy alinitumia siku moja akasema, mwanangu, naona Konde Gang. Nikamwambia yeye nimewakimbia Wasafi. Akasema sio Wasafi, wale ni wachafu. Mwenyewe na mengi ya kuongea. Yaani na mengi ya kuongea. Mimi ndio naweza kuthibitisha umma kwamba vitu alivyoongea Harmonize ni vya ukweli. Aliniambia hivyo hivyo na message ya voice note. Nikamwambia basi fanya jambo. Akasema nitafanya siku moja. Q-Boy mimi nishamshuhudia Q-Boy analia mwanangu. Nafanya nyimbo ya Q-Boy mwaka majuzi ule. Q-Boy analia kama mtoto mdogo, yaani kama tumeenda kushuti video na si bwana akijua sehemu anashuti anaagiza wale madirector wamharibie ile video. Sio umenielewa? Ndio maana tunasema Q-Boy mtoto wa kiume, mtoto wa kiume alikuwa analia lakini hakuwa anajua anapitia nini mpaka anabidi aombe msamaha. Tunashuti video, nakumbuka alilipa pale mawasiliano, kuna sehemu moja amelipa, director anakuja anaongea na walinzi, ameshapiga rangi, kapiga rangi nikagaramikia. Director anakuja kuongea na mlinzi, oya mzuieni kushuti. Mlinzi anambia uruhusiwi kushuti, afu kashapiga rangi tokea mchana tuko pale. Q-Boy si nani sasa Q-Boy kasimama mpaka kati, mlinzi kasimama mbele, kaka kasimama huko nyuma. Anamfanyia hivi mlinzi, kata. Afu anamwambia tena Q-Boy, da, brother simu achie tu ashuti huko, anamfanyia hivi. Anamzuia. Mimi baadaye nikamwambia Q-Boy, unajua director fani ni snitch, afu ni director mkubwa tu. Nikamwambia unajua ni snitch, pale alikuwa anamwambia mtu fulani hivi. Q-Boy akasema nilisoma ule mchezo fresh sister. Tutatafuta sehemu nyingine. Akaahirisha ile video ilikuwa imeshuti nusu.
Akatafuta siku nyingine tena akaja akaharibiwa tena. Kuja kuambiwa kuna watu wamekuja kulipa hapa usishuti, wanakuja kushuti wao. Si unaelewa? Lakini akajua figisu ni za nani. Afu ona sana kumpiga matukio. Akinyimwa sehemu kushuti au kimharibia, anapigiwa simu za interview. Ameshacholeshwa. Anapigiwa simu kibwa analia kama mtoto mdogo. Si umeelewa? Imeenda mpaka kama siku 4 mbele, akabidi aombe msamaha. Basi niombe msamaha ili niendelee na muziki wangu.
Umegusia swala la Sara na Harmonize pia kuachana. Kuna figisu zimetoka WCB kwa namna moja au nyingine kama vile ilivyo kwa Kajala ulivyoelezea. Kwa Sara na Harmonize imekuwaje kuwaje labda?
Ndio hivyo, ashaachana, ashakuwa ma ex. Ishapita kwamba unajua sisi wanawake ni watu ambao tunatamaa sana. Sijui umenielewa. Alafu sisi wanawake kuna baadhi ya wanawake sisi ni wapumbavu. Mtu unajua mtu fulani ana bifu na mtu fulani, lakini anakuletea figisu za yule mtu unazipokea. Kwanza mimi hata kama yaani najua una bifu, mimi na mahusiano yangu hayavunjikagi kwa mtu kuniambia kitu. Yaani hamna historia ya mahusiano yangu ilivunjika kwa ajili ya kuambiwa kitu. Hata uniletee ushahidi. Mimi nikiona tu ni mwenyewe kuna vitu ambavyo nimevichoka sivipati kwako, nitaondoka. Lakini hata niletee video hapa alikuwa na demu hapa. Fresh, kila mtu na wakati yake. Kwani katiba nchi kwamba hiyo tuwe peke yake? Katiba nchi pia ndio iko peke yake. Lakini yani wanawake tunakuwa wapumbavu, mwingine unataka muumize mtu kwamba si nimeachana naye, hebu niungane na wabaya wake. Au hujui kwamba nanyewe atakutumia kama alivyomtumia saizi Kajala huko atamtumia, mwisho wa siku nanyewe anakutema, anakujua sio mtu, snitch.
Sasa hivi bwana Harmonize ana girlfriend mwingine, huyu hapa Brianna. Unamzungumziaje huyu yenu mpya? Maana kuna watu wanasema kwamba amepoza na nini.
Alafu waliopoza wao wakoje? Unajua siku zote aliyempondaga mtu afiki moja kumuona yeye ana sura ya shangedele. Sio umeelewa? Sisi tuna wifi ni mzuri.
Mwanadada mwenzenu wa Bongo Movie Tabu Mtigita amesema kwamba yule pale hataki amepoza.
Alafu yeye yupoje? Na ile shepu kama mbwa anajinyosha, yeye yupoje? Unajua unavyoongelea, yani mimi siwezi kumponda mtu alionizidi, sio umeelewa? Mimi mtu alionizidi kwenye maisha yangu eti uzuri, nikamwambia eti mbaya, wakati uzuri wao kwake yeye mimi sina. Sio umeelewa? Basi aumbe wa kwake. Sasa Tabu ile mwili kama kibanda cha M-Pesa mponde kweli na nilio. Anamfikia wapi? Wajichange ukoo mzima, wajipunguze matiti, wajipunguze tumbo, wajipunguze kila kitu, hawezi kumfikia.
Kuna issue nyingine hapa imetokea. Harmonize bwana anafanya show Tabata. Msanii gani labda ungependa awepo katika ile list? Yeye hajamuweka mule.
Labda Snoop Dogg.
Kwa hiyo unahitaji sana Harmonize angefanya mchakato wa kuweka wasanii zaidi wa international au vipi?
Snoop Dogg fresh mwanangu. Unajua mimi Snoop Dogg kwamba kwanza nina ndoto ya kuwa mume wangu kusema kweli. Kwa angekuwepo Snoop Dogg, magoli bwana, ningeenda kumkiss bosi wangu na mlamba hadi miguu.
Kwa nini Snoop Dogg?
Nampenda. Yaani yeye nampenda, yaani mimi nampenda, yaani tokea niko mdogo nampenda. Kwanza ni msanii. Yaani mimi kwa mimi yani napenda. Yaani nikishampenda mtu ni sina sababu kwa nini nampenda, ila nampenda.
Sasa tukija kwenye tukio ambalo umelifanya juzi ambalo limetrend sana mitandaoni, tukio la kwenda kwenye show ya Zuchu na Diamond ya Valentine Day juzi Mlimani City, nini hasa kilikusukuma na dhamira yako ilikuwa ni nini ambayo ulitaka ufanye siku ile?
Kwanza kabla ya kujibu swali lako, naomba nitengue kauli ya watu wengi. Naona hadi comment mtandaoni wanasema kwamba Harmonize alinituma au Konde Gang alinituma. Jamani, mimi Harmonize hajanituma. Sijui umenielewa? Sijaagizwa na Harmonize, sijaagizwa na Angela, sijaagizwa na mtu yoyote. Sijui umenielewa? Ila mimi kwenye maisha yangu mwenzenu, kitu ambacho unajua kufa, mimi nitakuja kufa, ni mtu ambaye siendafi kitu. Yaani sijaiogopa binadamu wa aina yoyote. Yaani nishasemaga maisha yangu kama ndo nakufa pale, basi ndo niandikiwa kufa. Kama nitapigwa risasi basi ndo niandikiwa hivyo. Ila ni mtu ambaye sijali kwa sababu naambiwa kuna vitu hivi, kuzaliwa na kufa. Kwa hiyo nishazaliwa bado kufa. Kwa niogope nini? Mimi sipendi mtu mnafiki. Sijui umeelewa? Kwenye maisha yangu sipendi mtu mnafiki. Rafiki yangu mchukue bwanangu, wewe mchukue tu, beba tu. Ila usininafikie, usinisinichie. Sipendi mtu mnafiki. Kwa hiyo siku hiyo nimejifikiria, huyu mbwa alishapoteaga. Alikuwa sio mwanamuziki mkatika mauno tu uwanjani, kwa sababu mimi sijaionaga muziki wake mzuri. Kayumba huko kafeli huko ipo mwenzie kamchukua tena mtoto sio mwenzie mtoto. Baza ishi hapa. Hivyo mtoto wa kiume leo hii unamwomba mwanamume mwenzako hela kodi? Hauwezi kumuomba. Alafu unayemuomba wewe umeanza kutoka kabla yake. Alafu unayemuomba ana majukumu tele. Sijui umenielewa? Kwa mtu hapo mnamuga Harmonize sijui baili sijui mchoyo, mimi namuona ni mshirikina. Kwa sababu mtu abrand wasanii wake, alipia kodi, hawapo kwa jamani wasanii kubrand ni shida. Mimi na msanii mmoja ananijambisha mwenzenu. Kwa nini wasanii ni shida? Sasa wasanii sijui watano.
Wanne, bado management, bado alipe studio kwake yeye, alipe labda kodi, bado magari, bado mafuta, bado hamjavaa, bado wasanii hawajaumwa, bado na wewe mtu mzima ambaye hajakuajiri, hajakwambia njoo ufanye uchawa, njoo uchambe watu, mwenyewe umekuja kwa ziki zako. Wewe mimi na bifu na mtu fulani, kumbe una bifu lako unataka uende upepo huo. Fresh fresh baza, kaa hapa, tutasaidiana kwa mawili matatu. Sawa mdogo wangu, moja mitatu, nataka 500,000, anakupa. Hivi kweli mtu anakupa milioni 5 kukunyima hiyo milioni 2 ndio kwenda kuanza kuongeongea kwenye mtandao? Hata kwenye mahusiano boyfriend wako anza kukupa huu mwanamke wako, baby naomba 500,000, mimi na 300,000, 200,000 ongezea. Kuna haja gani kwenda kumjadili? Unaweza kuleta usinichafu. Sasa alijuaga kwamba akienda kwa upande wa pili watamchukua, hata angemchukua angemtumia na angemtema. Sio, umenielewa? Na hakika kabisa atakapo walikuwa wanataka wamtumie, lakini wameona akili zake haziko sawa. Mtu wa design ile pale tufanye Mwijaku. Mwijaku anakula huku na huku. Yupo huku yupo huku. Lakini Mwijaku umkute akitoa siri ya huku au akapeleka huku. Au mkuti Mwijaku akakaa na Harmonize akatoa siri za wapi za kule. Huyo ndo mwanaume. Sio, umenielewa? Mimi hata boyfriend wangu asije akanadisa girlfriend wangu alikuwa hivi, alikuwa ana tabia chafu, alikuwa mchafu. Huyo sio mwanaume kamili. Ndio hicho mimi nikamwambia siku nimekaa hapa tena niko hapa dukani. Nimekaa na mdogo wangu huyo, tupo tumekaa hapa, nikasema kuna kitu kinanikeketa hapa kwa sababu niliona amepost yo. Nataka si usiku ndindindi si nitaenda. Nikamwambia sasa senda kwenye ndindindi, nimeenda kumdondondo. Na mimi yangu nikopo ni aliona lile bango, akitaka hata tupigane tunazibwana vizuri. Na sio kwamba simjui, ni mshikaji wangu mpaka tushajisnapugi yote kwenye Palm Village. Lakini nikaona huyu fashion yangu. Sasa leo atarudisha. Sikutoka kwamba eti sijui nimevuta bangi, si nimefanya nini kama watu wanavyosema, mwenzeni mimi bangi sivuti. Mwenyewe tu akili zangu zikanituma, kwa sababu mimi akili yangu ambayo haimuogopagi mtu. Mimi nikimkataa mtu hata rahisi nitakwambia wewe sikukubali. Utanifanya nini? Niue basi. Wewe utaishi milele, sikupendi, sikupendi. Utanifanya nini? Basi ndio maana nikaenda na bango langu ili nimkute. Uzuri wake sasa alikuwa ana nauli siku ile akuja. Na hisi nauli alikuwa ana. Na nasibu mwenyewe kumpa hela sio kweli. Hivi macha yake tu akila kubwa la Easter tu hao wanaomba kodi kwa watu mwanangu. Atampa nini yule pale? Zaidi ya kuwapa watu magari feki, kutunza watu magari feki, kesho gari hawana.